Ndugu zangu wana Simba, jambo la cheka. Wasikilizeni hawa, sikilizeni hawa maskini hawa machawa wa mtu fulani.
Tukawa hatujui sasa tushike wapi, mchawi nani? Umeelewa bwana? Ndio ikabidi katika speculation zetu tukaja tukaupata ufafanuzi huu ambao tulioupata, ambao jana tukafikia mwafaka kwamba tumekutana na upande huu, sasa tukutane na upande huu. Huu upande wa pili ukawa mgumu sana kupatikana. Sawa. Kwa hiyo sisi tukachukua maamuzi jana kutokana tulipata maelezo ya upande mmoja, lakini jana ile ile baada ile sintofahamu kutokea, sawa, na mwenyekiti wa bodi kutoa ile taarifa kwa umma, umeelewa bwana? Sasa pale ndio ikabidi sasa hata na wao wasuke watoe tena, watafute na watupe taarifa zilizokuwa rasmi. Sasa mimi kama mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba siko radhi kuiona Simba inafanya nini, inapasuka katikati. Sasa Simba inatakiwa irudi, tuwe kitu kimoja, tuwe na nguvu moja, yaliyopita si ndwele. Sawa, kuna ligi inaendelea, kuna mashindano mengine yanafanya nini, yanaendelea. Sasa ili turudishe Simba yetu, lazima turudi katika mstari uliofanya nini, ulionyoka. Kwa hiyo kikubwa tunaomba radhi kwa kile kilichotokea nini, kilichotokea jana. Sawa, ni jazba zilizotu.
Unajua, kuna wakati unaweza kukosea njia wakati wa kwenda, lakini sio wa kurudi. Na sisi kwa sababu tulikuwa tumeshafanya jitihada za kadha wa kadha kutafuta upande wa uwekezaji kwa ajili ya kutaka kujua ili kutubalance kile ambacho kiko ndani ya klabu, ikashindikana, ndiko ambako tukaja na azimio la jana kumpa masaa 72 mwekezaji. Hiyo kauli tunaivunja, na niseme tu tuombe radhi kwa sitofahamu hiyo, lakini sisi ni Simba.
Nyuso zao zimekuwa kidogo kama vidonge vya pilitoni. Limewashuka, limewashuka shu. Njamba leo wamefezeka.